Nani? Na unataka nini?
Asante sana kwa kutoa kwenye kifungo. Nitakupa zawadi endapo ukinihitaji nitakuja.
Habari yako ndugu yangu?
Safi tu, karibu.
Asante ndugu yangu, mi kuna jambo ambalo linalonisumbua. Wakati niko kwenye pitika zangu hizi mtaa pili hapo, wakati naokota chupa, kuna kitu kimenitokea, lakini nashindwa kukielewa hicho kitu.
Kitu gani kimekutokea?
Wakati naokota chupa, nafungua ili niweze kuiponda niweke kwenye mfuko, kwa mbele namuona mtu akiwa amevaa nguo nyeusi, na vile kwa kumuona nikajua kabisa ni jini.
Siki kwa ubaya, hayo unaongea yananifurahisha sana. Hivi umekula leo?
Hapana.
Kama ungekuwa umekula usingeona vitu vya ajabu unavyoniambia hapa sasa hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo haviwezekani na haviingia akilini. Doesn't make sense kabisa. Yaani inawezekana vipi eti mtu atoke kwenye chupa, chupa ya maji, maji ya uhai, anakaaje kwenye chupa? Hizo ni hadithi za zamani sana. Kipindiko sio kina Abunuwasi, sio kafanya hivi, sijui zimu likujualo, ndio hizo hadithi tunazozungumzia hapa sasa hivi. Ni vitu ambavyo haviwezekani, na katika ulimwengu wetu huu wanyama na damu havijawahi.
Kwa hiyo itakuwa hayo ni mawazo yangu tu.
Hayo ni mawazo yako, na wataalamu wanasema kitu ukiwa unakiwaza sana kwenye kichwa chako, basi unaweza ukakiona kwenye ulimwengu huu wa kawaida. Yaani wewe mwenyewe unajitengenezea ile picha, una imagine kwenye huu ulimwengu wetu, lakini hiko kitu kinakuwa hakipo kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe kulingana na ugumu wa maisha, inawezekana labda roho ya umauti unaifikiria sana kwenye kichwa chako. Kwa hiyo inakuja imevaa nguo nyeusi, wewe ndo unaona kama vile ndio kitu kinatokea, lakini haiwezekani na hakipo iko kitu.
Lakini nilimuona kabisa, na kudhihirisha hilo aliniongelesha.
Mimi nadhani utumie muda mwingi sana kwenye kupumzika na kutuliza akili yako, kwa sababu ukisema uendekeze haya maisha na ugumu wake, hayo ndio yanakutokea.
Basi sawa, mimi ngoja niende nyumbani nikapumzike. Karibu.
Asante.
Mbona na mibegi tena? Shida nini?
Nimefukuzwa nyumbani.
Pole, karibu ukae. Karibu. Wamekufukuza kisa nini tena?
Nyumbani amejua kama mimi ni mjamzito.
Pole sana. Najua nimekuharibia nyumbani, lakini sidhani kama kutakuwa na tatizo, kwa sababu baba wa kiumbe hicho bado niko hai, nitalea kiumbe changu.
Kwa hiyo umefurahi?
Ndiyo, nimefurahi kwa sababu nitaishi na mwanangu karibu.
Mimi sijapenda.
Kwa nini hujapenda?
Sitaki kuja kukaa hapa.
Hutaki kukaa na mume wako karibu?
Ndio.
Twende ndani. Twende. Mpenzi wangu, Ngoja mimi niondoke nikatafute basi.
Sawa, nikutakie safari njema kipenzi changu.
Asante. Lakini naomba nikirudi nikute ka ugali kangu na mboga ambayo ninaipenda.
Usijali, utakuta ugali na chakula. Kwa hiyo utachagua, utakula ndo ule au ule ndo utakula.
Sawa mpenzi. Lakini mpenzi, baadaye nitakutumia pesa uende kusuka.
Bwana sitaki.
Basi sawa.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Nilikuahidi kuwa nitakupa kitu. Nimekuja kutimiza ahadi yangu. Naomba mkono wako.
Mimi ndoto inanishangaza, nashindwa kuielewa kabisa. Maana nimechukuliwa usiku, nikapelekwa nikajikuta katikati ya shamba. Na ninashindwa kuelewa. Yule yule mtu ambaye nilokuelezea ndo huyo huyo aliyenipeleka huko.
Kaka, hivi una shida gani? Yaani unajua wewe ndio utafanya mimi niamini kuwa waokota makopo wote ni machizi. Na unapoelekea unaenda kupoteza akili zako kabisa. Kama kuna uwezekano mimi nakushauri mapema sasa hivi bora ubadilishe kazi. Kwa sababu kila siku unakuja na jambo jipya hapa. Siku ile umekuja hapa mkuku mkuku, umekuja kuniambia oh, sio nimeokota chupa, sio chupa imefanya hivi, imefanya hivi, vitu ambavyo haviwezekani kabisa. Brainstorming issues. Leo tena unakuja unaniambia sio umeota, sio mtu amekufanya nini? Aya, umeota nini?
Ndugu yangu, kila kitu ninachokuambia wewe unadhani ni utani. Huyo mtu sikanivalisha hii pete.
Hiyo pete yenyewe iko wapi? Hiyo pete iko wapi? Umeona sasa mambo yako? Utanitibua, utanikera ndugu yangu. Aya, hiyo pete ambayo umesema umeveshwa kwenye ndoto iko wapi?
Lakini ilikuwepo kabisa hapa mkononi.
Ilikuwepo wapi Mkude? Iko wapi pete? Mbona ndugu yangu unafanya maisha yanakuwa magumu kila siku unakuja hapa na mambo mapya au sio kwa mshirikina?
Mimi nahisi tu kuna vitu vyake kanifanyia.
Sasa sikiliza. Mimi nadhani wewe ungeondoka. Alafu siku ukishakuwa na jambo la maana ndio uje hapa tushirikishane. Haya ambayo unakuja kuniambia hapa siku hizi mbili tatu hizi, mimi sikuelewi, unanichanganya. Na nitakukataa. Kwa sababu mimi mambo ya kishirikina na mimi tofauti. Two different things. Sitaki mambo ya kishirikina mimi.
Ee Mungu, nione mimi mja wako kwa haya matatizo ninayoyapitia Baba.
Na hizi misukosuko, na kama baba, hizi ni mitihani yako, sidhani kama naweza kuihimili, maana imenifika kooni kabisa, kwa sababu linatoka hili linaingia hili baba, inanishinda kuvumilia, na mimi na moyo wa nyama, sidhani kama naweza kuvumilia vitu kama hivi baba. Naomba unione mimi mja wako na unipunguzie adhabu baba.